Tumekutana tena ikiwa ni wiki nyingine, tunaendelea kufuatilia katika kipengele cha Loop Pack ambapo washiriki waliweza kupewa vionjo tofauti tofauti vya biti na wakaenda kumalizia na kuja na mziki kamili. Kama ambavyo tuliona wiki iliyopita, washiriki baadhi wakianzisha ile show kuitafuta nafasi ya kwenda katika hatua ya fainali, na wiki hii tunakwenda kuitazama tena episodi nyingine ama show nyingine kabisa katika washiriki wale wale 12 kwa ajili ya kwenda kutafuta washiriki sita. Nikukumbushe tu hii ni BEATZ Arena, kipaji ni ajira, kwa mara ya kwanza inafanyika nchini Tanzania. Lengo hasa ni kutafuta upcoming producers and composers, yani waandaaji na watayarishaji wa muziki. Hii ni kwa mara ya kwanza, narudia tena, usidanganye popote, na utofauti wa show yetu na show nyingine, tunakuonesha kitu live, na kadri siku ambavyo zinazidi kwenda kutafuta mafanikio ya kwenda kuwa mshindi wa BEATZ Arena, majaji wanakwenda kutoa challenge ambazo zinakuonesha ama zinamuonesha mshiriki kweli huyo anajua. Mimi naitwa Muhsin Abu, tukitazame show kupitia TV yako, lakini pia ikiwa ni wiki nyingine, na nikukumbushe bado hakuna ambaye anajua ni nani na nani ambaye ataenda katika hatua ya finali. Wiki ya tatu ndio itakuwa wiki pekee kabisa, wiki ambayo yule ambaye unatamani kumuona anakwenda katika hatua inayofuata, basi ni wakati wako kuendelea kumfuatilia na kuendelea kutoa comment katika mitandao yetu ya kijamii. Je, kitu gani ambacho kinakufurahisha zaidi? Twenzetu.
Mambo vipi?
Fresh brother.
Shwari.
Shwari.
Jitambulishe.
Naitwa D Music na nimekuja hapa kwa ajili ya kumwakilisha brother yangu Kisanza.
Ah, okay,
Yeah.
Kisanza.
yeah, Kisanza. Kisanza tulikuwa naye last week.
Yeah, amepata kidogo dharura kwa sababu amefiliwa.
Ah, okay.
Yeah, amefiliwa.
Amefanyaje?
Kwa hiyo ndo nimekuja kumwakilisha.
Ah, amefiwa.
Yeah, amefiwa, yeah, amefiwa.
Sasa kwao hiyo neno linatumika lakini laki wapi?
Okay. Okay. Ile
Zanzibar, eh?
Ya Kizanzibari tunatumia
Zanzibar.
Zanzibar.
Afu
amefiliwa.
Eh.
wanasemaga Zanzibar wanajua sana Kiswahili kushinda watu wa bara. Ni kweli?
Inawezekana
I wish to visit Zanzibar mzee.
kabisa ndugu yangu. Oh, lakini Zanzibar tripu za Zanzibar hujaenda wewe.
Okay. Lakini ngoja nikwambie, Zanzibar sijaenda ila nina family kule.
Eh.
Naogopa kupanda boti.
Family.
Kisanza, tumepata ripoti yako kufiwa. BEATZ Arena nakupa pole sana, lakini pia kwa bahati nzuri umepata mwakilishi, lakini pia tuko naye katika kipindi hichi kigumu na kazi yako imefika hapa, tutaendelea kuisikiza kwa ajili ya mashabiki wako. Asante. DJ, naomba play loop ya Kisanza.
Inatosha.
Tosha. Okay, hiyo ndo loop kutoka kwa ndugu yetu Kisanza. Sasa nadhani muda mwafaka tusikize beat yake tuone kitu gani ametuandalia kupitia hiyo loop. DJ.
Kisanza on the mix.
Okay. Kisanza.
Yes.
Mziki mzuri so far kwa sababu loop yenyewe ilikuwepo imetulia. Kwa hiyo utulivu wa ile loop na bado ukaweza kuifanyia kazi katika ile ile tunasema ile ile vibe ya ile beat kama ilivyo ni swala ambalo ni zuri sana. Kwa hiyo tunasema mwisho wa siku tu ni mziki ambao uko standard, ni mziki ambao uko mzuri, lakini kuna transition haijafanyika.
Ndio.
Labda ukiangalia kuanzia mwanzo, hata tuseme kama ndio ingekuwa ndo verse, ina maana ameongezea baadhi tu ya vinanda vichache tu tuseme kama vya kodi tu ambazo ni progression, lakini hamna kinanda chochote cha kuonesha transition labda baada ya baa mbili Au bang fulani beat imebadilika kidogo, mood imechange. Kwa hiyo imekuwa kama inaenda nayo moja kwa moja tu bila kuwa na transition. Hiyo naona kwangu inaweza ikawa tu ni tatizo kwenye huo mziki, lakini kazi bado imetulia, imeweza kuitendea haki loop, lakini tunategemea kuona content hiyo imeshiba na content hiyo imejaa kwenye hiyo loop ambayo ulipewa. Asante.
Labda kwa kuanzia tu nikufafanulie mwakilishi wa Kisanza, transitions ni zile pale labda beat inatoka kwenye intro inaingia labda verse, chorus, kuna pale una check namna gani ya transit za muziki wako. Inaweza ikawa ni effects au ukatumia rolling au vitu kama hivyo, ukazima hivyo, tape stopping na nini, vitu kama hivyo. Lakini all in all instrumentation iko vizuri, beat iko poa, ameitendea haki loop yetu, kaitendea haki. Kitu ambacho ni notice ni kimoja tu, nadhani kick iko a little bit loud, iko loud kushinda na aina yenyewe ya muziki, lakini beat iko vizuri. Sasa kabla hujaondoka, umesema ni mwanamuziki, uko chini ya lebo eh? Lebo gani upo?
Yeah, nipo lebo. Mute Sound.
Mute Sound.
Mute Sound Record, yeah.
Unaweza kupiga kishow fulani kifupi kidogo basi hapo tukasikia Beatz Arena.
Hata tukusikie Beatz Arena na sisi eh?
Fresh.
Yeah.
Sawa.
Okay. Mapenzi hayapimi kwenye mizani, unachokiona unakitamani. Haki ya Mungu sinaga utani, kama mzungu na mbaniani. Mi sinaga vitenesi. Okay. Kila kukicha mi sisi kesi basi, njoni kupetipeti, nikikuona we mi nafunga breki baby. Wish kunichuna, sina plastiki mwina mwili wa chuma, kushoto kulia kaa mbele nyuma chungulia, cheki vile ilivyotuna mbele mpaka nyuma kama kitanda cha chuma. Haki ya Mungu mimi hapa kukuacha skwachi, tutashikana mashati chini kwa chini, ikija juu mimi naipiga pini. Baby, sina shinda kuniamini. Atuya na mimi stop. Mwendo kasi kwenye penzi
Sikia.
Inatosha.
lako, mwendo
Inatosha, inatosha.
Asante, inatosha.
kasi.
Sema naomba niweke bonus hii bonus sasa. Blaza ametuambia pia naimba. Sasa naomba tuimbie kama sekunde 15 hivi. Tusikie.
Kama
Sekunde 15 hivi.
okay,
Tuimbe.
Hata nyimbo ambayo usharekodi.
haina shida. Unapenda kudanga, oh, kudanga. Unapenda kudanga danga, kudanga. Unapenda kudanga dele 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 dele, kila siku majanga dele dele dele.
Dele dele dele.
Mtaani wanakuita mama kioza, mkwanja manoti magari ya shakuponza. Kila siku bata we mtoto uko bye, danga la foji nganga ngangangi. Unapenda kudanga, oh kudanga. Unapenda kudanga danga, kudanga, unapenda
Oh, kudanga,
Nakudanga.
kudanga danga, oh kudanga.
Hey, nice, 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 nice. Bwana ndugu yetu kutoka Zenji bwana katibua vumbi hapa kidogo.
Benji. Kati wewe hatari.
Katibua vumbi. Unajua Beatz Arena vipaji viko vingi sana. Au sio? Leo tumepata ugeni kama hivyo. Haya ni maclub bang yale unawafanyaga yale.
Yeah, kabisa.
Bounce yale.
Yeah.
Paka chagumba, paka chagumba, pam chagumbumba.
Kudanga.
Bwana akimaliza show mfuate Devi Makots.
Asante sana ndugu yangu.
Shukran sana, shukran sana.
Shukrani brother.
Shukrani kwa show.
Pamoja.
Asante sana.
Haya.
Yes, inakuaje?
Kama kazi.
Kama kawa freshi.
Fresh. Mzuka.
Mzuka na kati leo, mbona ujana mzuka kama wiki iliyopita?
Tusikize kazi kwanza.
Tusikize kazi kwanza. Uje acha pressure, unajua mimi
Alafu huyu sio J Paul. You're not J Paul, right?
Nimekuja kumwakilisha, nimepata dharura kidogo.
Ah, okay, okay.
J Paul. Basi tusipoteze muda.
Umekuja na loop hizo ambayo J Paul ametuwakilishia
Ndio.
Yes.
vizuri. Basi DJ pale tusikize loop. Tosha nadhani.
Okay. Tusikilize beats ambayo iko complete ya J Paul.
Beatz Arena.
Kipaji ni ajira.
Tari. Kipaji ni ajira. J Paul, I say. Bwana, jamaa yako J Paul kafanya vitu vikubwa humo. Ila can't help but notice kwamba hizo drum nahisi ni loop. Unajua kwa nini?
Yeah.
Unajua kama mfano sisi producer ambao wanafanyaga paka hip hop sometime kwenye zile sampling unabidi usynchronize tempo na drum.
Na drum, yes.
Sasa kuna sehemu ilikuwa ina catch off guard kama ina niko hata drum pia ni loop zile ambazo utakagi wewe zile.
Yeah. Natakaje?
Vizuri, lakini all in all beat iko vizuri. J Paul tutazama beat iko vizuri, lakini kwenye upande wa balancing kidogo itaka kumwacha, ina sound kama iko very low quality kwenye bitrate. Sijui ametoa kwa sijui setting amefanyaje au sound selection zile amefanyaje, lakini yeah, mastering vizuri, lakini beat iko dope, iko dope.
Au kuifanyia mastering vizuri beat ika.
Wish to see him next. Wish you the best, J Paul. Nice.
Labda kwa kuongezea kwenye tunapoongelea masuala ya creativity ndo kama hivi.
Yes.
Wewe unaipeleka kwenye bounce, wewe unaipiga zako kama 102, 106.
120 eh. Alafu beat amechange two times.
Yeah.
Mwanzoni ameanza hivi, then akaja akabadilisha vibe within the same loop na kufanya addition ya instruments.
Okay, change. That's what we call, yes.
That was amazing.
Kazi nzuri. Sina labda cha kusema mengi, nafikiri J Paul amefanya kazi nzuri. Kwa hiyo we wish you all the best kwenye round nyingine, kama ukifanikiwa kuingia, tunaamini unaendelea kupata mavitu mazuri kama haya. Kwa hiyo asante sana kwa kumwakilisha J Paul. Na J Paul nafikiri atakuwa amepata comment zake na tuone kama zitafika wapi na atafika wapi na kile kitu alichokiandaa.
Shukran.
Asante. Naona tumalizane na Joseph bana moja kwa moja.
Joseph Mano moja kwa moja. Yes. Yeah. You know the drill. Kinyamwezi. You know the drill kwamba leo ni loops, unakuja na loop ambazo ziko provided by Beatz Arena. Then producer unatengeneza beat yako. I like your style, welcome, hivyo unasikiliza, utafika mbali sana. Namba yako wakilishi ni ngapi ya ushiriki?
BA 160.
BA 160, vizuri. Loop yako nadhani iko hapo. DJ, naomba tusikizishe. Tosha, shukran. Sasa pia tuweze kusikiza beat ambayo umetuandalia leo. DJ,
Run Dubai.
something different. Beatz Arena, oh, fire, fire, moto, fire, burning.
Baba, karudi kozi.
Mimi nataka nikarudi kozi hii, nikwambia. Yaani leo tulivyoanza tu hii top 12, tulivyoanza tu wa kwanza, wa pili, wa tatu.
Rudi kozi ndugu yangu.
Wewe ibidi urudi tena darasani.
Baba, usimuona vitu na vitu vyako hivyo. Sasa mimi hapa mimi nitajaji nini?
Tari.
Labda wewe useme kama unaona mtu ana tatizo.
Bro,
Mimi kwangu nimemaliza.
wish you the best.
You did the best.
Shukran, shukran.
I wish
Vitu vingine tusiongee sana. Unajua unatakiwa uachie muziki uongee.
tena hii tumeongea wote kwa pamoja.
Yeah.
Mimi sina comment, I have no comment.
Unajua kwenye usanii naona saa nyingine kunakuwa kuna usanii mwingi. Lakini kwenye production haidanganyi.
Production ya nani?
Production haidanganyi. Ni kama kiwango pia cha mpira vile vile.
Na najua yeah.
Kama unajua tu unajua tu.
Kama unajua itaonekana tu.
Utaonekana tu.
Kama mieyusho
Lakini msanii, unajua kuna wengine tunawapanga.
studio artist.
Unajua studio artist.
Watu heshimu sana ma engineers, I say.
Lakini hatuna no comment kwa wewe.
No comment.
Umefanya kazi nzuri.
Nice work bro, nice work.
Asante.
Mimi sina cha kuongea, sina cha kuongea.
Asante.
Shukran sana kwa kushiriki.
Mambo vipi mzee?
Bwana kama kaa, niko fresh.
Shwari, uko poa? Zatoka last week.
Bwana ni njema sana, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Safi sana.
Tuendelea poa sana.
Ajitambulishe.
Mimi naitwa Venture Beast, ni mshiriki wa BEATZ Arena namba 124.
Mnyama beast, beast unajua ni kama mnyama fulani la kutisha hivi.
Beast, yeah, tisha hiyo.
Yeah.
BEATZ Arena ilikuwa imeprovide loops kwa ajili yenu, then una pick selection pale na kutengenezea beat, si ndivyo?
Yeah. Yeah.
Naomba DJ ya play tusikie loop ambayo ulichagua. DJ. Vizuri, asante sana DJ. Na sasa tunaomba tusikilize beat ambayo ametuchagulia Venture Beast. DJ. 2666.
It is Venture.
0.
Venture.
Yeah. Yeah. Da, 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 da. Bum, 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 beep. Yeah, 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 yeah.
Ya, DJ samani, unaweza ukaendelea kidogo hapo. Kichwa kwake nafuata.
Hey.
Yeah.
Hey. Hey. Oh.
Lazy boy.
Asante DJ, asante. Hapo kuna kaubisti.
2666. Asemaje nei?
Hapo kama namuona Tachi hapo.
Mimi sina kwambia, yaani ndio plani hivi la shangwe shangwe unajua.
Ukitoka kwenye intro unapoanza kuingia kama kwenye verse, ndio maana nimwambia DJ bwana acha hapo mbele kidogo niusikie. Unajua sometimes ukipewa loop usianze kuiona kama hiyo ndio tayari ipo mastered au imeshakuwa ina sound.
Yeah. Ndiyo.
Umeanzisha vinanda vilikuwa vina energy. Unaona ukisikia intro tu likianza unajua hii hatari. Alafu unapokuja kuingia kwenye verse tu beat inalala sana.
Yeah. Sawa sawa.
Kuna vinanda pale vilikuja vikapoa na nini, afu kuboost hizo kiki hizo ambazo ulikuwa umepoa kwenye loops, ungetakiwa uziboost na vinanda vile vile vilikuwa vinamzuka viendelee kusound hivyo hivyo. Sasa tunakuja kupata tena wakati unakuja kurudisha bass.
Yeah.
Unajua eh? Lakini pale kuna point unakuwa tayari unakuwa umezipoteza. Sound umekuja umeanza kukua fuka i slow down, alafu inakuja tena ina ipa tena wakati itakuwa iende iende consistency, iwe inabadilika vizuri nini na iwe na vibe hiyo hiyo.
Nikaiamsha. Inyoke moja kwa moja iamshe. Sawa sawa.
Hata kama kuna saa beat ikipoa lakini inapoa ikiwa ina vibe.
Sawa sawa.
Huyu jamaa nikwambia ana muonekano ana image.
Shukrani sana bro.
Kamera unaweza ukamcheki mchizi hapa. Yeah. Sasa huyu bwana akishatua Ulaya tu.
Basi na hizo dread zake hizo.
Aya, naomba nisiendelee na mengine. Akitua Ulaya tu.
Haya tu. Ashatuachia manyoya.
Yeah. Venture Beats,
Asante sana Venture Beast.
Naam bro.
shukran sana kushiriki. Nice presentation. Wish you to see more from you.
Thank you so much.
Yeah. DJ Oma K.
Yo, yo, yo.
Yeah. Nimekumbuka hilo jina mwanangu. Jitambulishe.
Yeah, naitwa DJ Omakei, ni mshiriki wa BEATZ Arena BA 139.
Vizuri sana.
Yeah.
Okay, this week BEATZ Arena ni kwamba tume provide loops kwa ajili ya kutengenezea mdundo, na nadhani bila kuchelewesha muda naomba DJ aweze kuplay loop ambayo uliichagua.
Yeah. Okay.
Tosha. Sasa hivi nataka kusikiliza beat ambayo umetuandalia kupitia hiyo loop ya. Twende DJ.
Hey, hey. Ujue nataka nipande juu ya meza hapa.
Utasema nini?
Nataka nipande juu ya meza.
Sasa unajua ni muziki wako.
Beats na fusion kama tatu hivi.
Fusion tatu.
Amepiga techno house. Kapiga house, kapiga hip hop, kapiga trap, afu kapiga kuna transition kama tatu hivi zimefanyika huko.
Yes. Piga trap.
Afu kanikumbusha kipindi kile za Danger producer wa Timbaland au tengeneza My Love. My Love. Te, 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 zile hapo zile te, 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 te. That DJ Omakay.
Yeah.
Wow. Wacha Devi aanze kuongea.
Aya, oh, umeshaanza kuongea tayari.
Acha Devi. Nianze kuongea.
Labda niseme tu kwamba sasa this type of beats labda Omake
Yeah. Yeah.
Yeah.
huwa zinatumika kwa matumizi gani?
Yeah.
Yeah, soundtracks.
Soundtracks.
Yeah. Almost mara nyingi ni soundtracks.
Okay.
Soundtracks.
Yeah.
Wengine unaweza ukaipiga maybe club watu wakawa na vibe nayo, si ndio?
Yes.
Lakini mimi nimependa hiyo ni creativity kwa sababu gani?
Yeah.
Sio kile unachokipewa unatengenezea kwa ajili ya msanii aimbe.
Yeah, that's
Yeah, kiwe tu hivyo hivyo, yeah.
Huwa mara nyingi saa nyingine beats zina speak zenyewe.
zenyewe. Yeah, that's
Hicho ni kitu kubwa sana, ni creativity kubwa sana ambayo umeifanya.
yeah.
Kwa sababu unajua most of the time beats zinaweza zika sound zenyewe na watu wakaelewa club wakaruka wakafanya nini.
Yes. Wakaelewa.
Lakini sio ukaiweka acapella peke yake.
Yeah, that's true.
Unajua? Kwa hiyo saa nyingine maproducer inabidi tujifunze kitu kama hicho ambacho amekifanya DJ Omakay, kwa sababu beat inaweza ikajibeba, ukatengeneza beat ikawa inaimba yenyewe, ukaimba kwa kutumia composition ambayo umefanya labda kinanda tu.
Thanks. Thanks.
Yeah.
Unaweza tu ukapiga beat yako ukaimba na violin.
That's true.
Ukatengeneza beat yako ukaimba na gitaa peke yake.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo hicho ni kitu kizuri na creativity nzuri sana jinsi ulivyoichanganya.
Thanks. Thanks. Thanks.
Labda mimi sina mengi ya kusema, lakini umefanya kazi nzuri sana.
Thanks.
Tumsikilize mtu ambao pia ladha zake zimesikika huko ndani zaidi.
You are a genius, bro.
Thanks.
Inakuwaje?
Fresh bro.
Mzuka?
Kama kawaida.
Freshi?
Fresh sana tu.
Ni fresh kweli?
Sana.
Hebu jitambulishe kwanza watu wakukumbuke.
Okay, kwa majina ya kazi ni Busy Beats, BA namba 132.
Na Beatz Arena, nafikiri last week tulishatoa masuala ya loops haya. Tunahitaji kurudia tena, nafikiri competition inafahamika.
Sawa sawa. Yep.
Ulipewa loops, ulichokuwa unahitajika kufanyika ni wewe kucomplete ile loops kutuletea muziki uliokamilika kamili.
Sawa sawa.
Kwa hiyo bila kupoteza muda namuomba DJ atupigie loops ambayo wewe umeichagua na kuweza kuicomplete kupata muziki kamili. DJ.
Okay.
Asante DJ, asante. Nafikiri ndo loop ulioichagua, si ndio?
Sawa sawa hiyo.
Sasa tusikilize kitu ambacho umetuandalia kupitia loops hiyo.
Okay.
Asante DJ. Asante. Biz Beats.
Yes.
Mimi sijawahi kuaga na mashaka na wewe tokea mashindano yameanza.
Nashukuru.
Umesikia bass hiyo? Dum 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 dum.
Noma. Noma.
Dum dum.
Out of this world. Kifupi labda naweza kusema bass na kick kidogo zitakuma kukuzidi hivi.
Okay.
Lakini all in all umefanya kazi nzuri. Percussion umepiga wewe?
Ndio bro.
Hizo huja download?
Ah, huwa za kudownload zipo lakini huwa mara nyingi napendelea kufanya mwenyewe.
Za hizi?
Hizi niipige.
Ah, nice.
Ulipiga?
Nice beat.
Yeah.
Wish you all the best.
Nashukuru.
Au sio? Wish you all the best.
Asante sana.
Hivi unadhani singekuwa Beatz Arena tungeona wapi vipaji ama talanta tofauti tofauti vya washiriki ambao vinaendelea kuoneshwa katika mjengo wetu ama katika studio zetu? Kiukweli inapata burudani na naendelea kuenjoy kuona vijana tofauti tofauti kama mimi ambaye nalipresent show ya kipekee kabisa, wanaendelea kuonesha kile ambacho wanacho mbele ya majaji ama mbele ya maproducer ambao pia ni wakubwa katika nchi yetu ya Tanzania na walishawahi kufanya hit song. Niki hapa namzungumzia Jaji Makodi pamoja na Dupi ambao wapo katika Loop Pack wiki hii, na jinsi ambavyo umejionea tangu wiki iliyopita, wiki hii ya pili, lakini pia na wiki nyingine ambayo inayofuata, wiki ambayo tutakwenda kuona washiriki 6 ambao watapata nafasi kwenda katika hatua ya finali. Kiukweli Beatz Arena kipaji ni ajira. Pongezi zote kwa Beatz Arena ambao wamefanikisha hiki ambacho kinaendelea kuonekana Tanzania nzima, lakini pia na mipaka ya nchi ya Tanzania.